Naam, jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu uketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako Nguli na Galacha wa lugha ya Ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoiya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Tulitoka sote kijijini na kuja mjini ili kuboresha maisha. Tulitoka sote kijijini na kuja mjini ili kutafuta ubora wa maisha ya ndugu, jamaa na marafiki. Bila shaka utawasikia wengi wakisema kwamba tulitoka nyumbani ili kuja mjini kubadilisha hali ya nyumbani. Utakapofaulu na kufanikiwa mbele yetu, usije ukatuona kana kwamba sisi ni wazembe ama ukadhani kwamba hatutii bidii ili kufanikisha ndoto zetu. Tunang'ang'ana sawa na unavyofanya, tunatia bidii hata pengine zaidi ya unavyotia. Kilichosalia ni kwamba siku yetu ya fanaka haijafika. Hivyo basi, unachoweza kukifanya ni kutuombea sisi dua njema, ili mradi tuweze kufanikiwa kama ulivyofanikiwa. Kumbuka, riziki ni mafungu mawili, kupata ama kukosa. Anayepata asimdharau anayekosa, na anayekosa asilalamike wala kupiga kidoko, kwani kwa kutenda vile utakuwa unamlaumu na kumlaani Mwenyezi Mungu, ambayo ni kufuru, na utakuwa sawa na yule popo ambaye kila siku analaumu Mwenyezi Mungu akisema kwamba aliumba ulimwengu uli umeinama, asijue kwamba yeye ndiye hutua kwa hali ya chini juu. Mpenzi mtazamaji, mshumaa wakao haudhuriki kwa lolote unapoiwasha mishumaa mingine, bali kwa pamoja huwa ni mwanga mpevu zaidi kwa manufaa ya mtumizi wa nyumba. Nimekuwa wako Nguli na Galacha wa lugha ya Ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoiya, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Wa salamu.